Salom, salom, wapendwa, wapendwa, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Atukuzwe sana Yesu Kristo mahali popote mulipo. Ni wakati ambao nimeamua kuwaletea mambo ya muhimu sana, mambo ambayo yatawasaidia kutatua mashida zenu mahali popote mulipo. Watu wameteseka sana katika maisha yao. Watu wameenda wakitafuta misaada kwa mahospitali, lakini siku ya leo nimeamua kuwaletea mambo ya muhimu yatakayowasaidia kutatua shida zenu mahali popote mlipo. Na ninafanya mambo haya kwa sababu Yesu Kristo amenipa uweza huu na ufahamu huu ili niweze kuwasaidia watu wa Mungu. Wakati tunaposoma kitabu ya Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 2 verses 19, inasema watu wa mji wakamwendea nabii Elisha, wakamwambia, tuwaona mji huu mahali pazuri, lakini maji yake sio mazuri, yanazaa mabooza. Elisha nabii akawaambia ya kwamba waende wakanunue chumvi, watakaponunua chumvi na peseni wakamuletee hizi vyombo. Na Elisha nabii walipomuletea chumvi ya mawe, wakamuletea Elisha nabii akaiweka kwa beseni, akaweka na maji, akaweza kuiombea. Na alipomaliza kuiombea, Biblia inasema akaenda akamwaga kwa ile mto. Akasema kwa ile mto ya kwamba kuanzia leo ewe mto hautazaa mapooza tena. Kuanzia leo maji ya mto huo upone. Na kuanzia dakika hiyo maji ya ule mji yakapona, yakaacha kuzaa mapooza na yakawa matamu, watu wakaweza kunywa. Maji yale yalikuwa machungwa, watu hawangeweza kunywa. Sasa leo nimekuja nikuletee moja kwa moja kipindi hiki cha kusema faida za chumvi ya mawe. Faida za chumvi ya mawe hii ni moja ya vyombo vya kinabii ambavyo kwa wale wanaamini ninakuletea faida zake ukatumie na zikakusaidia mahali popote ulipo. Uwe Kenya, uwe ng'ambo, mahali popote ulipo. Ninakuambia usidarau mambo. Wewe enda ukajaribu kwa maeneo ya kwako, itakusaidia sana. Nimeamua kufichua mambo mazito sana. Ninatoa faida ya kwanza. Faida ya kwanza, ukitupa chumvi mawe juu ya bati la nyumba yako. Ukitupa chumvi ya mawe juu ya bati la nyumba yako, mchawi hawezi kapita kwa nyumba yako. Hiyo ni faida ya kwanza, ninaitoa wazi ili kuachiza wachawi kazi zao. Wachawi lazima tuwaachize kazi zao. Unatafuta chumvi ya mawe, unarusa kwa mabati ya nyumba, unaweka manuizi, unasema mchawi asiweze kuruka katika anga ya kwako. Na hivyo ndivyo itatendeka, kwamba mchawi hawezi akaruka mahali ambapo hiyo chumvi iko. Hiyo ni faida ya kwanza, wapendwa. Na wale mnataka kunifuatilia, munifuatilie kwa grupu. Unani inbox, ninakuweka kwa grupu yangu ya WhatsApp, mahali ambapo ninatoa vitu vikubwa zaidi kuliko vile ninavyovitoa hapa kwa Facebook sasa live. Faida ya pili, ukichimbia chumvi mawe kwa boma lako, mawe 14 kwa kuzunguza boma lote, mchawi hawezi kuingia kwa eneo lako. Hiyo ni faida ya kwamba ukichukua yale mawe ya chumvi, chumvi ya mawe ile inayotoka baharini, ndio nazungumzia chumvi mawe, sio ile mnapikia. Kuna chumvi ya mawe. Hiyo chumvi ya mawe ukichukua mawe 14 Ukasunguza kwa boma yako kwa kuchimbia mahali, mchawi hawezi akaingia kwa hiyo boma. Akijaribu kuingia atapata matatizo. Hiyo ni faida ya pili. Faida yake ya tatu, ukipondaponda majani ya muogo na mchanganyiko wa chumvi ya mawe pamoja, ninakuambia hii na sina shaka kwamba ukipondaponda majani ya muogo pamoja na chumvi ya mawe ukaweka kwa maji pamoja, ukaenda ukamwaga kwa eneo la boma yako kwa manuizi, ukisema mchawi akija hapa anase na asitoke. Ninakuambia kwamba mchawi akilazimisha kuingia kwa hilo eneo atanasa na utamkuta hapo hapo. Ukimkuta hapo sasa kumuokoa, unisikize vizuri mpendwa mtazamaji, kumuokoa mchawi ambaye umepata amenasa, unachukua yale majani ya muogo ukatengeneza ufagio. Hiyo ufagio unamupiga nayo, na hapo utamfungua, akili zake zitamrudia. Nimeamua kutoa vitu vikubwa sana kwenu ili muweze kutumia haya yaweze kuwasaidia kutatua mashida zenu, wale mnateswa na wachawi wanaowatesa, sababu siwezi nikawafikia wengine mahali mulipo. Sasa nimeamua kuwapa faida hizi wazi na nyinyi mujisaidie mahali mulipo. Lakini ukiona uko karibu na mahali nipo, unaweza ukanitembelea ama unaweza ukaniandikia, tutaweza kuwasiliana zaidi. Faida ya nne ya chumvi ya mawe. Faida ya nne ya chumvi ya mawe ni kwamba ukichoma chumvi ya mawe kwa manuizi kwa nyumba yako, inafukuza majini mabaya ndani ya nyumba. Kama wewe unasikia vitu vinatembea kwa nyumba yako, iwe usiku, unasikia kuna disturbance kwa nyumba na hujui ni kitu gani kinaendelea, wewe chukua chumvi ya mawe, weka makaa kwa jiko ukachoma. Kwa manuizi sema kama kuna mapepo, kuna majini ndani ya hii nyumba iondoke. Hautasikia tena sauti yoyote ndani ya nyumba yako. Majini mabaya itatoka, mapepo mabaya itatoka kwa hiyo nyumba, haitaweza kuvumilia kukaa mahali hapo. Hiyo ni faida ya nne ya chumvi ya mawe. Faida ya tano, faida yake ya tano, chumvi ya mawe ukichoma kwa kuita mtu aliyetoroka atarudi, au kuita wateja kwa biashara. Wale ambao mnafanya biashara, ninawapa faida hii kwamba unaamuka asubuhi unachoma chumvi ya mawe kwa makaa, unaita wateja waje kwa biashara yako, na hiyo itakusaidia sana. Wateja watakuja kwa biashara yako. Kama kuna vifungo yoyote ilikuwa imewekwa na wachawi na maadui, itaisha, kwa sababu chumvi hii inaharibu tena nguvu za vifungo, nguvu za uchawi. Kwa hivyo ukiitumia vizuri, saa ile inaharibuka. Iko na tabia, unapoichoma inalipuka ikipasuka. Saa hiyo ndio unasema manuizi. Kama ni mtu alitoroka, unasema fulani fulani, unasema majina yake, unasema wewe fulani fulani, ninakutaka hapa urudi nyumbani, na utamuona akirudi. Kama ni wateja, unasema enyi wanadamu, ninawaita kwa biashara yangu, muje kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Na hivyo ndivyo itakavyofanyika. Utaona matokeo yake. Wewe usipuuze, wewe jaribu uone. Faida yake ya sita, chumvi ya mawe. Faida ya sita, Kama umefungwa, kuna watu wamefungwa nyota zao, wengine wamefungiwa maisha yao, hawawezi wakasonga mbele wakaenda mahali popote, hata kazi kupata ni shida. Wewe kama umefungwa kiuchawi, chukua chumvi ya mawe, weka kwa maji ya kuoga. Saa ile umeweka maji na chumvi, wacha iyeyuke. Ikisha yeyuka kwa manuizi, unasema hivi: ewe mfalme mtawala wa dunia na mbingu, mimi nimefungwa kila kitu, ninaomba unioze niwe msafi kama vile bahari ilivyo safi, ning'ae kama bahari ya kioo, kwa sababu baharini hakuna uchafu, nami ninaomba nyota yangu iangaze. Na hivyo ndivyo vifungo vyote vitakuondokea wewe uliyefungwa kiuchawi. Utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Nabii mwonaji Samson, nimeamua kukuletea mambo haya wazi, ukaweze kuona mambo na yaweze kukusaidia katika maisha yako. Waliofungwa mkitumia hivyo kuoga na chumvi hiyo itawasaidia sana. Kuoga na chumvi ya mawe kwa manuizi, na kila jambo unalolifanya ukitumia chumvi mawe, jaribu kufanya manuizi. Namba ya saba, faida ya saba, chumvi mawe. Kama wewe uko na majini mwilini, kuna watu wako na majini yanawatesa katika miili yao. Ukiona mtu ako na tabia ya majini inamutesa kwa mwili wake, anaanguka, inamutesa, inalia ndani yake, tafuta chumvi ya mawe mahali inapatikana mahali popote, ukaweze kuweka kwa maji ya beseni. Baada ya kuyeyuka, hiyo chumvi ifanyie manuizi, unainenea kama kuna majini kwa mwili yangu, hiyo majini ive, iondoke, iame. Na hivyo ndivyo itafanyika ukitumia kuoga na maji ya chumvi ya mawe. Majini mabaya hayawezi kukaa katika mwili wako. Iwe uchawi wowote ulifanyiwa ndani ya mwili wako, ukitumia chumvi ya mawe kwa kuoga, ninakuambia uchawi wote utaisha kwa mwili wako. Iwe ni uchawi wa aina gani umefanyiwa. Wale mumetembea, mumesunguka kwa waganga, mumetembea kwa waombezi, kumeshindikana. Tumia chumvi ya mawe, itakusaidia kukuondolea majini, kukuondolea uchawi wowote wanadamu walikufanyia hapa duniani. Hiyo ni dawa mcharabu sana, na ni mambo ambayo Nabii Elisha aliyafanya alipofanya yale mapooza yaliyokuwa yanasaa ndani ya ile maji, yale maji yakapona, ya kutoa mapooza tena. Kwa hivyo chumvi ni silaha kubwa sana ndani ya neno la Mungu. Sasa basi, ninakuletea faida ya 8. Kama nyumba yako unasikia vitu sio vya kawaida vinatembea, kama unasikia vitu vinatembea ndani ya nyumba yako, tena unaweza weka maji na chumvi ya mawe pamoja kwa hiyo mchanganyiko, ukapigia deki. Kupigia deki maana yake ni kuosa nayo hiyo nyumba. Unapopiga deki kwa hiyo nyumba kupitia kwa chumvi mawe, unasema kama kuna mapepo wabaya, kuna majini mabaya ndani ya hiyo nyumba wahame. Ninakuambia hakuna majini itakaa kwa hiyo nyumba, hakuna uchawi wowote utavumilia kwa hiyo nyumba. Hata wachawi wataogopa kuingia kwa hiyo nyumba. Wewe ambaye umeteseka, tumia hiyo njia na utaona vile utapata msaada wa haraka.
Kuna watu wametoroka nyumba, maboma, sababu wanapigwa na majini na mapepo. Nimewaletea hiyo faida iweze kuwasaidia. Mtazamaji, wewe unayenifuatilia na unateseka, unatafuta kazi, ninakuletea faida ya tisa. Mwenye anatafuta kazi na kumeshindikana, tafuta chumvi ya mawe, unaweka kwa beseni na maji, unanuinia, unasema Mwenyezi Mungu, mimi fulani fulani ninakuomba uweze kunifungulia milango ya kazi, na unaoga na hiyo chumvi ukisema kwa hiyo manuizi, ni kweli kazi itafunguka mbele yako na utaona Mungu akikusaidia ukipata kazi. Kwa hivyo chumvi ya mawe inasaidia pia kufunja vifungo vya laana, laana za kijamii, laana za kiukoo, laana zote zinazowaandama wanadamu. Kuna watu wengine wanateseka na magonjwa mazito kama ya presa na magonjwa mengine ya sukari. Ukitaka upate nafuu ya haraka, weka chumvi kwa maji fugufugu, maji fugufugu. Unaweka maji kidogo, chumvi kidogo, unakunywa hiyo chumvi ya mawe. Itasaidia wewe utakapofanya hivyo mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Utaona hiyo magonjwa yaliyo kwa mwili yakiisha. Kwa hivyo nimewaletea faida mpaka 10. Na hivi karibuni nitatoa vitu vikubwa sana vya kushangaza kwa wale ambao mtaendelea kunifuatilia, mtapata faida kubwa sana. Nimeamua kuleta wazi na kuweka wazi ili watu wa Mungu waweze kufata faida hizi ziweze kuwasaidia. Sio watumishi wote watakaoweka wazi hivi kama vile mimi nimeamua kuweka, na ninawaombea kwamba muweze kuendelea kufuatilia mambo haya na nitaweza kuwasaidia mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kunifuatilia na kwa kunitazama. Ninaomba wale ambao utakuwa na swali, ingia kwa inbox yangu ukani inbox, na namba zangu ziko hapo. Ukitaka kunipigia utanipigia, tutaweza kuwasiliana na nitaweza kukusaidia sana. Kwa hivyo asante, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana. Hivi vyombo vya kinabii ametupa na sisi wacha tuwape viweze kuwasaidia. Asante sana na Mungu wetu aweze kuwabariki sana. Asante sana kwa kunitazama, asante sana kwa kunisikiza. Mungu wetu awabariki sana. Asante sana.